Nimepewa dhamana ya kusimamia fedha za umma, lakini pia mipango ya maendeleo ya nchi yetu. Wananchi oye! Wachimbaji oye! Mmeambiwa hapa kwa kipindi kirefu sana sekta ya madini ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia madini mengi sana katika taifa letu, kwenye pato la taifa tulikuwa tunapata inachangia 3% tu. Sio kwamba walikuwa hawachimbi, walikuwa wanachimba, yanaishia. Sasa kidogo baada ya kazi nzuri sana ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri kurekebisha kodi za kero kwenye sekta ya madini. Wachimbaji oye! Rais wetu ameendelea kutuhakikishia kwamba wachimbaji tuwawezeshe kwa maana ya vifaa, lakini pia teknolojia ya kuchimba. Lakini vile vile rais wetu amesisitiza sana kwamba ili sekta ya madini ikue haraka ni lazima huduma za fedha ziwafikie wachimbaji wa madini popote walipo. Sekta ya madini oye! Lakini vile vile mnafahamu vizuri kwamba rais wetu ameanzisha mchakato wa kujenga masoko ya madini ili iwe rahisi kwa wachimbaji wadogo kuuza madini yao, na matokeo yake pia sasa ule mfuko mkuu ambao tunausimamia unazidi kutuna, na ndio unawezesha tulete barabara Mirerani, tulete vituo vya afya, tulete huduma ya maji, tununue ndege mnaziona zinakuja, tujenge bwawa kubwa la kutupatia umeme wa kutuwezesha kuwa kweli nchi ya viwanda. Mirerani oye! Ndugu zangu, nataka kuwaomba kitu kimoja tu. Wachimbaji, na waombeni sana sana uzalendo kwa nchi yenu. Madini haya yasiende kunufaisha wengine. Tunataka kupambana na umaskini wa watu wetu, watembee kifua mbele katika nchi yao. Tusiwaruhusu hawa wanaotorosha torosha huku. Vyombo vipo, toweni taarifa. Ninachoweza kuwahakikishia, wizara yangu itashirikiana na wizara ya madini kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinapatikana hapa zinakuja kuwatumikia, zinakuja kuwezesha kwamba mnapata huduma bora zaidi za kuwezesha maisha yenu kuwa mazuri zaidi. Lakini pia ninataka niwaombe, huu ni mwezi wa 8, mwezi wa 10 kuna tukio kubwa sana katika nchi yetu. Tunakwenda kuchagua viongozi katika taifa letu, Mheshimiwa Rais, lakini pia wabunge na madiwani. Katika sehemu ambayo huwa tunakosea sana ni kazi hiyo ya kuchagua viongozi. Nataka kuwaomba sana, chagueni viongozi ambao wanajua shida za wananchi. Chagueni viongozi ambao watawatumikieni. Nyinyi ndio waajiri wetu. Chagueni vijana wenu ambao kweli watahakikisha kwamba Mirerani ya leo, baada ya miaka 5 mingine, baada ya miaka 10, baada ya miaka 15, 20, itakuwa ni sehemu ambayo dunia nzima inakuja kutalii na kuona kwamba hapa ni mahali palipobarikiwa. Mirerani oye! Msifanye makosa kuchagua viongozi. Mwisho mwisho kabisa, rais wetu amefanya maajabu, dunia yote inashangaa. Sasa na mimi nitawashangaeni Mirerani msipompa kura zote za ndio. Haya, wote ambao watampigia rais mikono juu, mikono juu.
Mirerani oye! Magufuli oye! Asanteni sana, asanteni sana.